Unadhani operation zimetoka wapi? Sio kwamba hazikuwahi kuwepo,
Ndio.
na sio vibaya kufanyiwa operation. Inategemeana na hali ya huyo mtu anayefanyiwa operation muda huo. Ila shetani katumia hiyo fursa kupita. Sasa hivi operation imekuwa kama kitu cha kawaida. Angalia matokeo ya operation ni nini? Mtu anazuiliwa asizae zaidi ya watoto watatu. Manake ni limitation ambayo imetengenezwa kwa kutendewa kwa akili.
Kwa akili.
Nakumbuka, ngoja nikupe ushuhuda mmoja. Miezi mitatu minne nyuma, kuna rafiki yangu alikuwa mke wake anatakiwa kujifungua, kampeleka hospitali. Na vipimo vya kwanza vilionyesha anaweza kujifungua vizuri kwa njia ya kawaida.
Ndio.
Baada ya muda mfupi, ghafla anasema anatakiwa kufanyia operation. Huyo rafiki yangu muda huo ndani yake akasikia kabisa hatakiwi kufanyiwa operation.
Operation.
Kitu cha kwanza alichokifanya, asante Mungu alinipigia mimi. Nadhani ni Mungu tu. Akaniambia, rafiki yangu, kuna hiki na hiki na hiki kinaendelea. Mara ya kwanza amesema najifungua vizuri, saa hizi wanasema inatakiwa operation.
Wanasema operation.
Kwa nini operation? Nikamwambia okay, tuingie kwenye maombi. Ile naingia tu kwenye maombi, nilikutana na vita nzito. Nikagundua hili jambo lilikuwa ni la kiroho. Na hapo bado nilikuwa sijaelewa, kwa sababu bado nilikuwa sijafundishwa hiki kitu kiundani. Ila nilipambana. Baada ya muda ananipigia simu, baada kama dakika 20 amejifungua kawaida. Iliniletea maswali mengi sana. Sasa ona walichokifanya. Walimbana mwanamke uzazi wake usiruhusu kuzaa kawaida. Akati alishakuwa amepimwa vipimo akaonekana anaweza kuzaa kawaida. Unajua mtu akiwa ameshajifungua mara ya kwanza kawaida, mara ya pili sio, yani operation huwa hazitakiwi. Ndio maana wanakuuliza ulishawahi kujifungua?
Ni kweli kabisa.
Ukishasema ulijifungua salama, manake utajifungua salama, una uhakika.
Yes.
Sasa kama hujawahi kujifungua, manake adui anapita hapo hapo spidi. Ukishafanyiwa operation tu umeshalimitiwa uzazi. Ni uzazi wa mpango kwa akili
Na niseme tu mwalimu, kwa hicho ambacho unakizungumzia, imekuwa ni niseme imekuwa ikifanyika kwa ukubwa sana sasa hivi.
sana.
Kila anaenda kujifungua hospitalini sasa hivi, yani mpaka kunakoelekea wanaofanyia operation watakuwa ni wengi kuliko wanaojifungua kawaida. Kitu ambacho sio cha kawaida, sio kwamba ndio chakula hivi tunavyokula ndio vinasababisha hivi, hatujafikia huko bado.
Bado huu ni mpango
Kwa hiyo ni mpango kumbe ambao watu wanatendewa kwa akili.
kwa akili. Na Mungu alinifundisha hata namna ya kuomba, namna ya kuweza kuzuia hivi vitu.